Tunahamasisha sana amani ya nchi hii, lakini tunachukia ugandamizaji wa haki na usawa uliofanywa bungeni, ulioendelea kufanywa kwa vyombo vya habari, lakini vile vile unavyoendelea kufanywa sasa kwenye maeneo ya serikali. Na uhuru huu utaenda kutoweka hata mahakamani. Mahakama sasa hivi zitaanza kupewa maelekezo, mfanye hiki hiki na hiki, hukumu kesi ya fulani, peleka huyu mtu, hakikisha unamfunga. Yakifikia hatua hiyo katika ngazi ya mahakama na waandishi wa habari na wananchi mkanyamaza, tutaenda kwenye hatua nyingine ya kufikia kwenye ngazi za familia. Tutaamliwa tulale saa ngapi, na tutaamliwa hata wakati mwingine tukutane wakati gani na wake zetu. Hii ni hatari kwa taifa lolote. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba mtu pekee ambaye anaweza kulinusuru taifa hili na kutoka kwenye matatizo haya ya ugandamizwaji wa haki ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ni rai yetu sisi kwa pamoja kwamba aangalie kama watendaji wake wa chini pengine wanafanya mambo haya na hawamshirikishi, wanafanya maamuzi na hawamshirikishi. Rais ni mtu mkubwa, anafanya na mambo mengi, pengine kuna vitu vingi vinafanyika hajui. Sasa ni vizuri sisi tunavyosema leo hii, Mheshimiwa Rais ni vizuri hili akalipata, kwamba huku sherehe zinazofanyika nje za kushangilia vifijo na nderemo sio yaliyopo kwenye mioyo ya Watanzania. Watendaji wake wanamdanganya. Wapo watendaji ambao wanasema yale kwa kutumia falsafa tell them what they want to hear, ili kumfurahisha na kusema yale ambayo yatamfurahisha rais, lakini hawamwambii ukweli. Sisi vijana wa Chadema pamoja na vijana wote nchi nzima ambao wanajitambua, tumeamua kumsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kumweleza ukweli kwamba kuna baadhi ya viongozi kwa sababu ya kuogopa kutumbuliwa hawamwambii ukweli. Hali si shwari. Watu wanagugumia na maumivu moyoni, hawajafurahi. Lakini viongozi wengi wanapeleka taarifa pengine ambazo hazijathibitishwa, ambazo ni za uongo, kwa kumdanganya rais ili wasitumbuliwe kwa maslahi ya nafasi zao na matumbo yao. Sisi vijana tunachukua wajibu huu wa kumweleza ukweli rais, na ikitokea hata kama itatugharimu kwa kusema ukweli, basi tutashangaa, lakini hatutakuwa na wajibu wa kukwepa kuweza kumweleza ukweli huu rais. Jambo jingine ambalo tumependa Watanzania walijue, na ndugu waandishi wa habari, ni tishio la haki, uhuru na amani. Kwa nini tunasema ni tishio la haki, uhuru na amani? Ndugu zangu wa Tanzania, katiba yetu iko wazi sana na ni kitabu ambacho kila mtu ana haki ya kuwa nacho. Ndiyo sheria mama. Sheria ya vyama vya siasa iko wazi sana. Sheria ya utumishi wa jeshi la polisi, the Police Force Act and Auxiliary Service, iko wazi. Polisi PGO ile Police General Orders iko wazi, kila mmoja anaweza kuifikia. Tamko la ulimwengu wa haki za binadamu la mwaka 1948 liko wazi. Haki hizi zote za kisiasa zipo wazi, zinatajwa. Chadema na vyama vingine vyote vinavyounda Ukawa, ACT, CUF na vyama vingine vyote ni vyama ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 92. Na katika majukumu yake, mbali na mambo mengine, ni pamoja na kufanya mikutano ya hadhara na kufanya maandamano ya amani yanayofuata utaratibu wa kisheria. Inasikitisha kuweza kuona sasa hivi kuna magari ya jeshi la polisi, eti mtu amekaa kabisa anachukua na gharama za serikali, sijui zinatoka serikalini au mifukoni, gari ya polisi ya serikali inaandikwa vunja ukuta. Magari ya polisi ambayo yalikuwa hata garage leo hii yako barabarani kwenda kukabiliana na ukuta. Ukuta, hatujatangaza kwamba sisi tunaenda kuandamana kwa ajili ya kudai bei ya pombe ipungue. Tunaandamana kuweza kuhakikisha kwamba haki na wajibu wa kila Mtanzania unatekelezwa, lakini pia utawala wa sheria unafuatwa. Na hii ni kumsaidia rais. Lakini tafsiri inayotolewa huko ni tofauti na jinsi ambavyo leo hii tunasema.
Kwa mimi niwaambie na kuwapitisha tu kwa haraka sana kwenye mambo ambayo ni ya kisheria. Uwepo wa vyama vya upinzani ni takwa la kikatiba na ridhaa ya Watanzania, sio hisani ya mtu wala mamlaka yoyote ya nchi hii. Na imeelezwa kwa mujibu wa ibara ya 3(1) ya katiba kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na yenye mfumo wa vyama vingi vya nini? Vya siasa. Ibara ya 5 ya katiba inatoa haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Ibara ya 8 inasema serikali itatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Wajibu wa serikali wa kwanza itakuwa ni kutoa maslahi ya wananchi na kuyasimamia, na serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa wananchi tunaowazungumzia hao waliowaweka hao madarakani ndio Watanzania hao ambao wanalalamika. Hatuwezi kuwabagua watu kwa vyama vya siasa. Haipaswi kubaguliwa, watu hawapaswi kubaguliwa kwa itikadi zao ama kwa dini zao, na katiba inaeleza wazi katika ibara ya 12 na ibara ya 13. Ibara ya 20 inatoa haki kwa vyama vya siasa kuwepo na kufanya shughuli hizi, zipo kikatiba na sheria inaeleza wazi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunashangaa wakati mwingine hata msajili wa vyama vya siasa pengine anafanya kazi kama polisi badala ya kufanya kazi, yeye ni regulator, yeye ni referee wa kusimamia hivi vyama vya siasa ili kuvilea na kuweza kuhakikisha vinafikia azma yake ya kuchukua dola bila kugombana. Jambo jingine ambalo ni muhimu ni kueleza kwamba ni kwa mujibu wa sheria kila mtu anayo haki ya kwenda kokote atakako. Kama kuna mtu anaweza akafuta uhuru wa mtu kwenda kokote atakako, ni aidha afute kwa njia ya mahakama ama kwa njia ya bunge kwa kubadilisha katiba. Ibara ya 17 inabaki kuwa intact na nchi hii itaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo kuna watu nilisikia wanasema hauruhusiwi kwenda sehemu fulani hata kufanya shughuli zako, kuchangamana na jamii. Ibara ya 21(2) na ya 17 zinatoa hiyo ruksa, hata ibara ya 20, uhuru na haki ya kushirikiana na watu wengine. Kama tunavunja katiba tuseme wazi na itangazwe na serikali kwamba kuanzia leo katiba ya mwaka 77 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitumiki Tanzania, pamoja na sheria za ambatano, vyama vya siasa, sheria ya polisi na vingine. Itangazwe wazi ili tusipoteze muda. Lakini kama sheria hizi bado zipo, basi kumbe hakuna mtu mwenye mamlaka hayo ya kuzuia watu kwenda kokote watakako. Kutoingiliwa, haki ya mtu kutokuingiliwa katika mawasiliano yake binafsi pamoja na uhuru wa kujiunga na vyama vya siasa. Hili ni takwa la kikatiba, na kushiriki katika shughuli zinazohusu maisha yake na taifa lake ni matakwa ya kikatiba. Tumeshuhudia baadhi ya maamuzi ambayo ni hatarishi kwa kweli kwa haki na amani, ambapo kwa kutumia vyombo vya dola viongozi hawa wamekuwa wakitumia kugandamiza haki hizi kwa mwamvuli wa nafasi walizonazo. Sisi tunawapa onyo viongozi wa serikali wowote ambao wanatumia nafasi walizonazo ili kuweza kuua vyama vya upinzani ama kuua demokrasia ama kukiuka utaratibu wa kisheria, ni vizuri wakaacha, kwa sababu nchi hii haina mwenyewe. Nchi hii ni ya Watanzania wote, hakuna mtu mwenye haki miliki ya nchi hii. Wapo waliokuwepo wakuu wa mikoa wastaafu, leo hawapo, wako mitaani. Wapo waliokuwa wakuu wa majeshi, wapo waliokuwa wakuu wa maaskari, sijui walikuwa kwenye nafasi mbalimbali wa awamu ya kwanza, maafisa usalama, leo hii tuko nao mitaani. Wapo walikuwepo, kuna watu waliovuma sana kama kina Alfred Tibaigana, leo hawapo kwenye nafasi zile, wamerudi huku Tanzania. Kwa hiyo tusitunge na kusimamia sheria kwa kujipendelea, kwa sababu tujue ipo siku tutaenda mitaani na sheria hizo ambao ugandamizaji tuliouanzisha tunaweza tukakutana nao mitaani. Kwa hiyo lazima kila mtu awe na wajibu wa kulinda na kutetea amani ya taifa hili. Lakini pia sisi Baraza la Vijana BAVICHA pamoja na vijana wengine tunasikitika na kulaani vikali kauli za baadhi ya viongozi wanaopotosha nia ya Chadema na vyama vingine vya siasa vinavyounda Ukawa na visivyounda Ukawa Kutekeleza haki yao ya kikatiba na ya kisheria kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kama vyama mbadala ili vikue na kupata wafuasi kama CCM inavyofanya na uhuru kwa uhuru na kupewa ulinzi. Chama cha Mapinduzi kimefanya kote huko. Kimefanya mikutano Kahama, kimefanya mikutano Mwanza, kimefanya mikutano Geita, kanda ya Ziwa yote mpaka Chato na maeneo mengine ambako anatoka Mheshimiwa Rais. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimefanya hata hapa Karume Dar es Salaam, wamefanya Dodoma. Ni Chama cha Mapinduzi hakina utofauti na vyama vingine vyote vya siasa kwa sababu utaratibu wa kuvisajili ni ule ule kama vyama vingine vya siasa. Wao wamepewa haki, uhuru na ulinzi na jeshi la polisi kwa gharama za serikali. Sasa na sisi Chadema tunataka tarehe 1 Septemba tupewe haki hiyo na ulinzi huo kama jinsi ambavyo maeneo mengine yote jeshi letu la polisi limeweza kufanya kuweza kuhakikisha ulinzi unapatikana.